Ushabiki wa mpira umeendelea kushika kasi kibongobongo, na unafahamu namna ambavyo timu mbili kubwa, nazungumzia vilabu vya Simba pamoja na Yanga, namna ambavyo mashabiki wamekuwa wakirushiana rushiana maneno huku kwenye mitandao ya kijamii, akisajiliwa mchezaji huku au huku wanaongea hawezi kuwa mchezaji mzuri na vitu vingine kama hivyo, akisajiliwa huku pia hivyo hivyo. Kwa hiyo imekuwa ni mchezo na ni kama utani tu. So sasa hivi nafikiri kama umefuatilia kwenye mitandao ya kijamii utakuwa umekutana na hivi vilabu vikubwa kuweza kutambulisha jezi ambazo zitaenda kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa jezi ya Yanga ilitambulishwa na kukaja matatizo ya kimikataba, nafikiri watakuwa washa solve, maana mpaka sasa hivi bado wanatumia jezi hizo na wamesafiri nazo pia kwenda Tunisia. Zimetoka jezi za Simba sasa. Maneno yamekuwa ni mengi sana huko mtandaoni, kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake, lakini nimekuletea baadhi ya reaction ambazo zina trend sasa hivi kutokana na jezi hizi. Manager wa Diamond Platnumz Sallam SK ni moja kati ya watu ambao wametumia ukurasa wake wa Twitter kuonyesha pia yeye ni moja kati ya watu ambao anasikitika sana mara baada ya kuona uzi wa Simba. Imehusishwa hivyo, na hii ni mara baada ya kuandika basi jezi zingepigwa hata pasi. Hii ilikuwa ni comment ya Sallam SK. Mashabiki wamecheka na naamini watakuwa ni mashabiki wa Yanga, lakini mashabiki wa Simba wao nafikiri sasa hivi bado wako njiani wanaelekea kwenye kuzinunua jezi. Zinatuwakilisha, zina alama pale ya Visit Tanzania, lakini kinachozungumzwa ni namna ambavyo jezi zinaonekana. So wewe una nafasi pia kuniambia kati ya uzi huu kuwa Young Africans na uzi huu kwa Simba, upi umekuvutia zaidi? Kwa nini wewe wa Simba umekuwa una maneno maneno mengi sana? So nimekuwekea baadhi ya picha hapo, zitazame alafu niandikie comment yako hapo. Lakini hiki ndicho ambacho alikizungumza manager wa Diamond Platnumz Sallam SK.